Namna mtazamaji, tuanze kwa taarifa kwamba kama njia mojawapo ama kama mojawapo ya njia za kuweza kukabiliana na masaibu ambayo wanawake katika kaunti ya Busia wanapitia na Siaya wanapitia, mtazamaji, kutokana na ukosefu wa maji, wito sasa umetolewa kwa washikadau pamoja na serikali ili kuweza kuwekeza kwa miradi za kuhifadhi na kuchimba maji. Mwandishi wetu wa eneo la Busia Robert Malala anafungua ukurasa wa habari zetu za Nyota jioni ya leo na taarifa hiyo kwa kina.
Ni kauli yake mshirikisho wa Women Water and Leadership WWL katika kaunti ya Siaya na Busia, Rosemary Atieno, ambaye amesema kwa asilimia kubwa wanawake hupitia hali ngumu kupata maji na kukosa fursa kuchangia katika masuala muhimu ya kijamii, hali ambayo imechochea shirika hilo kuanzisha mradi wa kuwapa matangi za kuhifadhi maji.
Kisa na maana ambaye tuna shirika la WWL ni ya kwamba tulifikiria ya kwamba ukisaidia mama apate maji karibu nyumbani, utamsaidia kufanya jukumu zake za nyumbani na apate nafasi kwenda kwa vikundi na kupata nafasi kwenda kwa mikutano za kimaendeleo. Tukiangalia kama kawaida kila siku, mama akiamka asubuhi atafute maji, atafute kuni, atafute mboga, aoshe watoto. Jukumu ni mingi kwa sababu mali ya kupata maji ni mbali. Leo tuko hapa kama shirika la WWL kufurahia na wamama. Wengi wao tunawaangalia baada ya miaka 3 wanatuambia ya kwamba program ama project imewasaidia, saizi wanaweza lipa school fees kwa urahisi. Tumeona hizi tanks zetu ingawaje zinakaa ni ndogo, lakini mama anaweza kuwa na maji ya kunywa ambaye ni safi kwa boma yake, alafu anapunguza maneno ya magonjwa na anaweza kupanda mboga yake pia kando ya boma yake.
Akiongea katika eneo la Mundika Matayos wakati wa hafla ya kusherehekea ufanisi wa makundi 15 ya wanawake walio chini ya mradi wa WWL, mkurugenzi wa Baridi kwa Baridi Maureen Ayodi amekariri jinsi uhaba wa maji unaathiri maisha ya wanawake katika kaunti ya Busia.
Busia kijumla maji ni shida. Busia tuko na shida ya maji, ndiposa tulipick kwa hii issue ya maji kuwa kama agenda issue, kwa maana wamama wanahangaika kwenda kutafuta maji. Wamama wanatumia muda mrefu sana kwenda kutafuta maji. Kwa hivyo sisi tukasema tukija na mradi wa kuweza kuwabariki na tanks, ile muda ambao wangetumia kwenda kutafuta maji unafupishwa na huo muda unatumiwa kufanya mambo mengine, na haswa na madhara yale ambayo yanapatikana na watoto wasichana wanapoenda mtoni kutafuta maji. Langu tu ni kuomba serikali ya Busia ikaweze kulichukulia jambo hili maanani. Wakati mashirika yasiyo ya kiserikali yanakuja na miradi, tunaomba tu serikali yetu ya Busia ikaweze kuungana nasi ili impact ikaweze kuwa kubwa.
Baadhi ya wanawake waliopata ufadhili wa matangi ya kuhifadhi maji wanasema kwa imewapa afueni na kurahisisha shughuli zao, mbali na kuwezesha kufanya kilimo cha mboga.
Tumepiga hatua kama wamama, kama vile tumeweza kuwa na wamama wenye wanaweza jenga matangi, pia tumekuwa na wamama wenye wanaweza jenga choo, pia tumekuwa na wamama wenye wamepanda mboga katika maboma zao ili tukabiliane na hii mambo ya mazingira.
Tungeenda kutafuta mboga mbali, lakini kwa saa hizi tunashukuru kwa sababu tumepanda mboga kwa mashamba yetu, tunanyunyizia maji kutokana kwa hayo matangi.
Hata hivyo, afisa wa vyama mashirika katika eneo bunge la Matayos Stewart Mudei amewahimiza wenyeji wa eneo bunge hilo kukumbatia vyama mashirika ili kujiendeleza.
Eneo bunge la Matayos peke yake tuko na vyama zaidi ya 400. Changamoto katika vyama naweza sema ni management ambayo kama kuna migogoro katika vyama ambapo viongozi wana migogoro ya kichini chini ambayo wanaua vyama.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, na bila shaka tukiachana na